Naam, shukran Andrine Kilemi, moja kwa moja nikiwa katika kaunti ya Murang'a, na hii leo niko katika chuo cha kiufundi cha kitaifa cha Michuki katika eneo bunge la Kangema, ambapo katibu wa TVET Daktari Esther Thaara Muoria anahudhuria uzinduzi wa kongamano la mambo tofauti kama vile ukuzi, ama mambo ya kidijitali. Na hii leo katika mada ya leo tunaangazia kuhusu elimu ya kiufundi, na ningependa kuweza kuwashirikisha wanafunzi ambao wanasoma katika chuo hiki. Simamia hapa, tukianza kwa jina, tuelezee jina lako, tuambie kwa nini wewe umekumbatia elimu ya kiufundi na inakusaidia vipi?
Majina yangu ni Michael Ngugi Njagi kutoka the Michuki National Polytechnic. And the reason why I chose to come in a TVET institution, it is because according to the rate of unemployment in our nation, inaonekana in most of the professional areas or katika zile eneo ambazo kunahitajika madaktari, kunahitajika watu wako na degrees, ni kana kwamba kumejaa. Kwa hivyo kulingana na hali ilivyo katika nchi yetu, inaonekana kunahitajika technical skills, maana ndipo kuna a lot of opportunities that, and we are sure once we are in TVET institutions hatutakosa kazi.
Asante sana. Niweze kumshirikisha mwanafunzi mwingine. Simamia hapa, tuanze kwa jina, tuambie kwa nini vijana wengi wanapendelea kuenda shule za TVET ama vyuo vya kiufundi ila si vyuo vikuu ama universities.
Okay. Kwa majina ni Esther Njogu na mimi ni mwanafunzi hapa katika Michuki National Polytechnic. Na advantage moja yenye najua ya TVET institutions ni kwa sababu kuna masomo ya TVET compared na chuo kikuu ni ya mikono. Unapata mtu anaweza kujiajiri, unapata mtu anapata ile experience yenye inahitajika. Na vile tunajua sahii, job opportunities are somehow limited. So unapata ukisomea TVET institutions unaweza kupata hizo skills na unaweza kujiajiri.
Pengine unaona hii itasaidia kuondoa ukosefu wa ajira kwa vijana haswa hapa nchini?
Naam, itasaidia sana kwa sababu one thing is that when you have your own skills, something you can do for yourself. Mostly you can, self-employment is there. It can help. Actually, it helps. And that's where tunapatanga entrepreneurs na business people. Haya.
Asante sana. Niweze kumalizia na mwanafunzi wa mwisho. Tuanze kwa jina, tuelezee wewe kulingana na wewe umuhimu wa elimu ya kiufundi ni upi?
Kwa majina ni Caleb Mwangi, mwanafunzi katika taasisi ya Michuki National Polytechnic. The advantage of a technical institution of a university institution here in the National Polytechnic, we are instilled with the technical skills which offer self-employment and reduces the rates of unemployment, and thus it goes hand in hand with the Vision 2030, and technical skills are much needed even in the government project, such as the affordable housing that is being implemented by the current government. So technical skills offer even confidence because katika masomo ya sekondari, mtihani wa kitaifa, kitambo kulikuwa na dhana kuwa mwanafunzi ambaye ameanguka kuwa hawezi, hakuna masomo ambaye anaweza endeleza, lakini kwa sasa kwa kuinua shule za polytechnic kumekuwa na higher employment and confidence among the youth. Asanteni.
Asante sana. Na kweli hizo ni hisia za wanafunzi katika hapa chuo cha kiufundi cha Michuki wakisema kuwa kweli elimu ya kiufundi inasaidia haswa kuhakikisha kuwa vijana wameweza kupata ajira. Ni hayo tu kwa sasa kutoka hapa kaunti nambari 021 kaunti ya Murang'a. Kwa niaba ya mpiga picha na kwa niaba ya runinga ya TV47, kwako Andrine Kilemi, jina langu ni Robert Gakure.
Naam, asante sana Robert Gakure, mwandishi wetu wa habari huyo kutoka gatuzi la Murang'a, ambapo mtazamaji anahudhuria hafla kutoka chuo cha kiufundi cha kitaifa cha Michuki, na wanafunzi hapo wanazungumza na wakisema kwamba walichagua kozi za kiufundi ili waweze kujipatia nafasi zaidi za ajira. Na hapa studioni.